Bwana, hii ni The Planet Media nikiwa pande za Nungwi, si mwingine tena ni mwana harusi au ukipenda niite Madam Baringo Auntie T. Nipo na mzee Mapengo hapa, au niseme nisimuite mzee Mapengo sababu mimi nipenda uchebe, sijapenda mapengo. Bwana mzee Mapengo, vipi?
Poa.
Shikamoo.
Marahaba.
Aya, karibu.
Asante. Karibu na wewe.
Asante sana, nikiwa pande za Nungwi. Labda nikuulize mzee wangu. Kwanza napenda nifahamu majina yako kamili.
Jina langu Salum Musa Salum.
Ndio.
Kwa jina la sanaa naitwa Mapengo.
Ndio.
Naishi Nungwi.
Ndio.
Natokea katika kundi la Ngao Artistic Community Development iliyopo Nungwi.
Ndugu watazamaji, kama mlivyomsikia mzee wetu anatokea katika kundi la Ngao Artistic Community. Nataka nijue katika kundi lao hilo walikuwa na changamoto gani, faida gani, au wamefikia wapi mpaka kufika sasa. Mzee, nipe changamoto zilizokuwa katika kikundi chenu, au mlianzaje, mlifikia wapi mpaka ukafikia wewe kuwa pale?
Changamoto, hakuna changamoto sana kwenye kundi.
Ndio.
Kwa sababu naweza kusubutu kusema kwenye Ngao mimi nilikuwa ni mtu wa tano kuanzishwa kwa Ngao, mimi ni mtu wa tano kujiunga.
Ndio.
Kwa hiyo naifahamu fika Ngao, ni mwanzilishi kiasi.
Ndio.
Hakuna changamoto yoyote kwenye kundi la Ngao.
Ndio.
Isipokuwa sanaa ndio yenye changamoto.
Ndio.
Changamoto za sanaa zipo kwenye maisha yetu. Natakiwa niingie mazoezini saa 9, lakini bado sijapata pesa ya kula. Bado labda huku kuna matatizo kwenye family.
Ndio.
Kwa kuwa naipenda sanaa naacha na kwenda kwenye kujifunza. Kwa hiyo familia yangu italalamika, baba anakwenda kule, sisi hapa hatuna kitu. Changamoto ndo kama hizo tu ndogo ndogo tu ambazo ziko nje ya kundi, lakini kwenye kundi la Ngao hakuna changamoto yoyote.
Je, sanaa imekufaidisha nini mpaka hapa?
Mpaka hapa sanaa bado haijanifaidisha kile kiwango ambacho nataka mimi kufaidi, yani kupata matunda yake. Ila faida lipo niliyoipata kutokana na sanaa.
Ndio.
Nimepata kuielewa sanaa kiasi.
Ndio.
Nimepata kuelewa kuishi na mtu, huyu yuko hivi niishi naye hivi, huyu yuko hivi niishi naye hivi, yule yuko vile niishi naye vile. Wakati mwanzo nilikuwa siwezi kufanya kitu kama hicho. Nimepata kuwa na uoni, yani mtu nikimwona tu sura yake labda amekasirika, najua huyu ana tatizo, huyu ana hii, huyu ana huzuni, huyu ana hivi. Yale yote ni mafunzo ambayo nimefunzwa katika sanaa na mwalimu wangu.
Ndio.
Kwa hiyo hizi ndio faida ambazo nimezipata. Ila faida kama faida bado sijapata faida kubwa zaidi ya hizo.
Okay. Sawa bwana, kama watazamaji mmemwelewa sana mzee wetu kwa maneno ambayo ameongea kwamba hana faida katika sanaa na changamoto zake ni sio sanaa, changamoto ni nyumbani. Kwa hiyo mimi nataka kujua labda hiyo sanaa au kikundi chenu cha Ngao mmefikia wapi mpaka sasa?
Kikundi cha Ngao kipo kama kawaida. Ila kwa sasa kidogo kimestop mazoezi kutokana na mazingira madogo tu baina ya walimu, labda wana shughuli nyingi za kufanya sehemu mbalimbali, na vile vile hata viongozi wengine wa Ngao nao wana mambo mengi sana yanahusu sanaa kuweza kulila sehemu mbalimbali.
Ndio.
Ndio tumestop kidogo kimazoezi, lakini kundi la Ngao lipo na lipo hai kama kawaida.
Ndio.
Halina wasiwasi wowote.
Nataka nijue hicho, yani kuhusu hiyo kikundi chako cha Ngao. Baada ya tuachane na Ngao, yani nje ya kikundi chako, labda ulipata mialiko wapi au ulitoka wapi kwenda kufanya kazi nyingine ukapata labda chochote kitu? Mimi ndo nahitaji kujua hivyo.
Sehemu kama hizo zipo ambazo ni zilizoalikwa. Nimewahi kwenda kwenye mashindano ZBC ya Vuna Kipaji, na nimekwenda kwenye Tiva TV.
Ndio.
Nipo mpaka leo kule nakwenda nafanya mazoezi Tiva TV na nafanya clip vile vile mpaka muda huu nipo. Nimealikwa kule Jendele, kuna kundi moja kubwa tu kule kwenda kushuti filamu mbalimbali, nimeshuti nao. Bado nimeenda na hapa Kazole, kuna kundi moja kubwa tu nimeshuti filamu mbalimbali ambazo ziko nao. Nimeenda kwa ndugu zangu wale wa Matemwe kwenye wana kundi la Nice kule. Nimekwenda nimefanya nao filamu mbalimbali au tumechanganya pamoja, tumecheza pamoja.
Kwa hiyo mialiko mingi tu, na mpaka kiasi kwamba mpaka muda huu mialiko mingine nashindwa kwenda kutokana na mazingira niliyokuwa nayo au muda. Saa nyingine labda Tiva na kwenda Jumapili na shoot, lakini Najendele wanataka Jumapili nikashoot, nashindwa kama hiyo, sababu kila sehemu huwa wananiita sehemu mbalimbali.
Ndio.
Na wananilipa, wananigaia chochote kitu, sio?
Sasa kwa huko unapata manufaa mengi kuliko hata huku ambapo umeanzia.
Huku ndo chuoni, huku ndo chuoni, huku hamna huku. Huku ni chuoni tu kwa kufanya mazoezi, ila wanaponialika yale makundi ya nje wananigharamia nauli, chakula, na baadaye nikiondoka nikimaliza napata mshiko kidogo wa kupoza pozea nyumbani.
Si kimkataba ina maana, sio?
Ila kufunga mkataba mpaka sasa hivi mimi mwenyewe tu sijaamua kufunga mkataba sehemu yoyote, lakini wanahitaji wengi tu nifunge mkataba nao.
Ndio. Ndio.
Lakini siwezi kufunga mkataba kwa sababu bado naipenda Ngao.
Ndio.
Napenda nicheze kwenye Ngao, niwe na wenzangu wa Ngao. Nitakapofunga mkataba kule Ngao sitapata kucheza nao.
Okay. Sasa changamoto ambazo labda nimeongea na wewe hapo nimeisikia au umeigusia ni kwamba labda unaweza ukaitwa kwenye kikundi fulani ukashuti Jumapili na kule wakakuita unashuti Jumapili. Je, unakuwa unafanyaje fanyaje? Kwa sababu wale wanakuhitaji na ni watu ambao upo nao, na hao wanakuhitaji ni watu ambao upo nao. Kwa hiyo ni nini ambacho unafanya ili wakuelewe?
Kiukweli sehemu nyingine yoyote ile naweza nikawa cancel, lakini sio Tiva TV Online.
Ndio.
Kwa sababu Tiva TV Online wananisomesha lugha, wananisomesha sanaa, napata mazoezi ya viungo, na bado na posho napewa kwa kila siku ninazokwenda.
Ndio. Ndio.
Na wananiahidi mbele huko nitakwenda kufanya kazi nje ya nchi, na ndio maana wakawa wanaamua kunisomesha lugha niifahamu. Lakini haya makundi mengine ni kwenda kutengeneza CD tu na mchezo basi imeisha, nagewa posho narudi, hakuna malengo ya baadaye. Kwa hiyo kama Jumapili niko Tiva na sehemu nyingine nafelisha na nabaki Tiva. Kwa sababu sasa hivi ndio mabosi wangu, kuondoka Ngao, kuacha Ngao, niko na wale.
Bwana ndugu mtazamaji, umemsikia MZEE Mapengo au Mzee Uchebe hapa jinsi gani anaifagilia sana Tiva TV kwa sababu ya vitu ambavyo wanamgaia, ukiacha mbali posho, mazoezi na vitu vingine. Mimi niseme Mzee Uchebe au MZEE Mapengo huko kote anafanya, lakini Ngao ni chuo. Tukiacha Ngao, Tiva TV ni kitu ambacho moyoni kwake hakiwezi kikatoka, na yuko radhi kuacha sehemu nyingine kwa sababu ya Tiva TV. MZEE Mapengo, nikisema hiyo Tiva TV labda ukiambiwa uachane na sehemu nyingine kote kabisa, wakusajili, wakurespect kila kitu pale Tiva TV, unaweza kufanya hicho kitu?
Kwa sasa hivi ni ngumu kidogo, kwa sababu kwenye Ngao kuna wale wenzangu ambao tumeshibana kabisa, ambao tuko kindakindaki kwenye Ngao, sitaki niachane nao.
Ndio. Lakini unaangalia faida na manufaa yalivyo.
Sawa, lakini angalia mbele na nyuma.
Ndio.
Bila hawa nisingefika hapa.
Na sio kwamba labda Tiva TV watakwambia uache labda kuongea nao namna gani vipi, hapana. Wao labda watahitaji kikazi zaidi.
Sasa kuna kitu kimoja ambacho kipo katika Ngao. Sisi Ngao tuna mkataba na tuna production yetu. Kwa hiyo Tiva watakapotaka mkataba lazima nifunge mkataba. Wameshaniambia kisijafunga. Wakitaka lazima nifunge mkataba. Itakuwa wao waje wafunge mkataba na Ngao kwanza. Umeelewa?
Ndio.
Wafunge mkataba na Ngao kwa sababu nina ofisi na viongozi kama kawaida kama waliokuwepo kule. Wakiwa na shida mimi waje Ngao, wakubaliane na Ngao. Ngao iruhusu, okay, chukueni. Kwa hiyo kama kuna chochote kitu lazima kiingie kwenye ofisi ya Ngao kwanza, na Ngao wajue huyu anakwenda Tiva, analala wapi, anakula wapi na anafanya nini. Hapo ndo nitafunga mkataba. Lakini kwa hivi siwezi kufunga mkataba mimi kama mimi bila kupita katika ofisi ya Ngao.
Labda nikuulize swali dogo ambalo mimi sijaelewa. Tiva TV walikuona kupitia Ngao au mliingia challenge na baadhi ya vitu, yani baada ya Ngao labda na makundi mbalimbali ndo wakakuona?
Swali lako zuri, hata mimi nimelipenda. Tiva TV waliona kazi zangu kwenye simu kwa kupitia media.
Ndio.
Waliniona katika ZBC kwenye ile Vuna Kipaji.
Ndio.
Nilishiriki mashindano ya Vuna Kipaji. Kwa hiyo kila wiki hadi sasa kila Jumapili saa 3 usiku wanaonesha.
Ndio.
Kwa hiyo wale wanaona jinsi washiriki wote wa Vuna Kipaji mpaka wakagundua kuwa huyu mbona anatufaa. Ndipo waliponipigia simu wakaniita, nikaenda kuongea nao. Kwa kuwa mimi napenda sanaa, nilikubali kufanya mazoezi pamoja, nilijua nitaongezea chochote kitu kwenye sanaa yangu.
Sio. Kwa hiyo kwa huko Vuna Kipaji mnasema eh? Uliingia kwenye mashindano Peke yako au kikundi kizima?
Ndio. Kule tu walikuwa wanaingia kila mtu kivyake, lakini katika kundi langu tulikwenda 7. Na hapa hapa Nungwi kuna kundi lingine walikwenda wawili. Kwa hiyo jumla hii Nungwi ilitoa wasanii 9 walioingia kwenye Vuna Kipaji. Na makundi mengine Matemwe, Mkokotoni, yaani Unguja nzima walikusanya wakapata wasanii 100.
Okay.
Kwa hiyo wakawashindanisha wasanii 100.
Bwana ndugu mtazamaji, nahisi umemsikia vizuri Mr. Mapengo hapa au Mzee Uchebe. Mimi napenda kumuita hivyo. Kwa mimi nataka nimuulize Mzee Uchebe, labda hapo kwenye Vuna Kipaji alifikia nafasi ya ngapi au alifikia wapi na anajivunia nini kuhusu hiyo Vuna Kipaji?
Kwenye Vuna Kipaji siwezi kusema najivunia nini kwa sababu bado matokeo hayajesha vizuri.
Ndio.
Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa ujasiri wa kuweza kushindana ndani ya watu 100. Nikaingia kwenye mchakato, wakatolewa 50. Tukaingia robo final, wakatolewa wengine, tukabakia 32. Tukaingia nusu final, wakatolewa wengine, tukabakia 16. Katika watu 16 waliofaulu na mimi nikiwemo. Kaskazini Mahonda hadi kule Kiwengwa, yani kaskazini nzima. Walioingia kwenye 16 bora ni wawili. Mmoja Nungwi, mmoja Matemwe. Waliobaki wote walifeli. Tukaenda kwenye final. Kwenye final watu 16 tuligawiwa makundi manne, kila kundi watu wanne. Na kila kundi likatengeneza story yake na mambo yake. Wao viongozi wakawa kazi yao ni kushuti tu. Nani ana story nzuri na nani amecheza vizuri kuliko wote 16. Huyu ndo anatafuta kwenye final. Tayari tumeshacheza, tunasubiri majibu. Kwa hiyo siwezi kusema kama ndio mimi ndio cheza vizuri kuliko wote, kwa sababu watu 16 wote ni wazuri na wote wametupa certificate za ushindi. Lakini yupo mmoja labda atakuwa mzuri zaidi, huyo ndo anatafuta.
Okay, mimi niseme nikupe hongera. Kama mlivyomsikia Mzee Mapengo hapa, na mimi naomba leo tufikie mwisho hapa tulipoishia. Ni The Planet Media tena nikiwa pande za Nungwi, Madam Baringo, ukipenda ni TNTT. Tukutane kipindi kijacho tutakapoongea tena na Mzee Mapengo. Napenda sana nijue maendeleo atakapoishia. Usisahau kucomment, subscribe hapo chini. Asanteni sana, tuonane muda mwingine.